Makanu shahidi wapi? Ramadhani hadi Ramadhani ni kifutio cha madhambi ikiwa mtu amejizuilia madhambi makubwa. Kinyume chake, Ramadhani hadi Ramadhani ambayo kwamba mtu atakuwa anafunga na huku anaendelea na madhambi yake makubwa, Ramadhani hiyo haifuti madhambi hayo makubwa. Nasiha: kuna watu wanaingia katika mwezi wa Ramadhani lakini bado na kabair. Katika hayo wanaendelea kukaa katika hali ya ukimada, yaani mwanamke hajaolewa na mwanaume wanakaa pamoja. Mikoani huko maisha hayo ni ya kawaida sana, tena wanaitana mume na huyo anamuita mke. Huu mfano wa kwanza. Mfano wa pili, Ramadhani imeingia lakini bado yeye ni mwizi. Ramadhani imeingia bado yeye anaendelea na uongo. Ramadhani imeingia bado anaendelea na usengenyi. Ramadhani imeingia bado anaendelea na jambo la kutizama wanawake, utizamaji wa haramu. Ramadhani imeingia bado anasikiliza mziki. Ramadhani imeingia bado yeye, wallahu almusta'an. Nafikiri nimeeleweka. Kabla Ramadhani badilika. Kabla Ramadhani badilika. Sehemu ya tatu anasema tarkul a'mali allati tuakhiru almaghfira, kuacha matendo ambayo yanachelewesha msamaha. Acha matendo ambayo yanachelewesha msamaha. Kuna matendo mengine ukiendelea kuyafanya, jambo la kusamehewa kwako na Allah subhanahu wa ta'ala linachelewa mpaka utakapokuwa umeliacha jambo hilo.